Naitwa Fundi Hamis Full Migebuka Mr Fashion. Napatikana Kigoma hapa, ni mdau Team Media, sisi tunaita Team Media. Kuhusiana na Bwana Laizer kupata zile bilioni 7, unajua imeleta mtafaruku katika jamii. Mimi kwa upande wangu niseme kwamba unajua kila mmoja anakuwa na tabia zake. Katika maisha sisi tunaishi tofauti. Kwamba mtu unaniuliza kwamba endapo wewe Full Migebuka umpata hiyo bilioni 7, yani tabia yako itakuwaje katika jamii? Mimi kama mimi namudu tu hata zaidi ya hizo bilioni 7 namudu, kwa sababu ukiangalia mimi kuna pesa tu mimi napata nyingi, ila kwa maisha ya kawaida huwezi kunifahamu kama nimepata hiyo pesa. Kwa sababu gani? Mimi tabia yangu haibadiliki. Umeona, mimi tabia yangu haibadiliki. Na kitu kikubwa katika jamii tunaona hata baadhi ya watu hata akipata kazi tu labda kutoka hatua moja kwenda nyingine, tunaona baadhi ya tabia zake zinabadilika. Waswahili wanasema pata pesa tujue tabia zako. Na hii inatokana na nini? Mtu alikuwa labda anamiliki kiasi kidogo cha pesa, ila baada labda ya kutoka hatua hiyo moja ya kumiliki kiasi kidogo na kupata kiasi kikubwa cha pesa, tunaona tabia yake inabadilika. Anaanza labda kuvimba, labda kama kuna baadhi ya watu walikuwa wanasalimia hawasalimii tena, anabadilisha baadhi ya marafiki, yani kutoka marafiki wale ambao walikuwa nao mwanzo kwenye maisha yale ya chini, anatafuta watu ambao ni wa maisha wale watu wa juu kulingana na hadhi yake ya maisha. Lakini sasa ukija kwangu mimi nijizungumzie mimi kama mimi sibadiliki. Na hadi sasa hivi mimi na maisha tu ya kawaida, ila naweza kujihesabu kwamba labda tuzungumzie swala la umaarufu. Mimi ni maarufu hapa Tanzania, ila hata kwenye mitandao ya kijamii au jamii nayoishi nayo, kuna baadhi wao wananiuliza, Full Migebuka, kwa nini wewe labda hubadiliki? Sisi tunaona baadhi ya watu wanapotoka labda kwenye jina lako labda ulikuwa mwanzo na hatua ulionao sasa hivi unajulikana Tanzania na hata nje ya Tanzania, unaona, na unafahamiana labda watu baadhi ya watu maarufu. Lakini kwa nini tabia yako hubadiliki? Mtu akitumia message labda DM Insta unamjibu, mtu akitumia inbox Facebook unamjibu, mtu akitumia message kawaida kupiga simu unakuwa unaonyesha love kwa watu. Hii ni kwa nini? Unaona, hii ni mseme kwamba inalingana na tabia ya mtu mwenyewe. Mimi tabia yangu si ya kuvimba, hapana. Na hata labda nikipata hiyo bilioni 7 na hata zaidi ya bilioni 7 kama Bwana Laizer, mimi kweli niseme kwa nafsi yangu siwezi kuvimba na wala siwezi kumdharau mtu. Mimi nimelelewa katika jamii fulani ambayo nilifunzwa jinsi gani ya kuishi na watu. Katika sehemu yote mimi nayoenda, yani namheshimu kila mmoja, awe mkubwa awe mdogo, umeona, niwe namfahamu niwe simfahamu. Mimi naishi hivyo katika maisha. Mimi kama mimi nikipata hiyo bilioni 7 siwezi kuacha kazi yangu ya ushonaji. Yani hiyo ndio guarantee nishajipangia katika maisha yangu. Mimi siwezi nikaacha kazi yangu ya kushona. Kazi yangu ya kushona nitaendeleza sana, taitanua, taongeza, kwa sababu ukiangalia mfano sasa hivi mimi nauza vifaa vya ushonaji, ni fundi ila nauza vifaa vya ushonaji. Sasa je, nitaishia hapa hapa? Kuliko niache labda niende nikafanye kazi nyingine, mimi nitaendelea kazi yangu ya ushonaji na vifaa nitaongeza, na hasa labda taiboresha kazi yangu ya ushonaji, taita mafundi, nitaajiri mafundi wengine, umeelewa? Tachukua labda cherehani kubwa, niwe na ofisi kubwa, yani iwe kisasa zaidi kuliko kwamba niache afu niende nikafanye kazi nyingine. Hapana, siwezi nikafanya hivyo. Mimi Bwana Laizer, sababu ni mtu ambaye simfahamu na wengi tumemfahamu tu labda kupitia vyombo vya habari tulivyopata hilo jiwe na kupewa hizo bilioni 7. Mimi niseme kwamba kwanza namuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuongoze, umeona, ampe yani ile subira, awe na subira katika matumizi yake ya pesa na afanyie vitu ambavyo ni vya kuendeleza jamii na familia yake kwa jumla. Pili, kama ananisikia Bwana Laizer, ni kwamba hizo ni pesa. Unajua pesa wanasema pesa kwenye upande mwingine wanasema pesa ni shetani. Inaweza ikamtuma akaingia kwenye matumizi ambayo si sahihi, ikapelekea labda baadhi ya pesa zake kutumia vibaya na akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa ajaribu kuweka labda kuboresha baadhi ya miundombinu kama Mheshimiwa Waziri alivyoongea, afanye baadhi ya vitu ambavyo vitamuendeleza zaidi, ili sasa hata kama labda kule kwenye upande wa madini ataendelea kukwama, basi vitega uchumi vingine vimsaidie ili aendelee kuendelea na kudumu katika pesa yake ile.